Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labda mpaka dukani.
Ndugu zangu Waislamu, nafikiri hapa majority kubwa wote tu Waislamu. Leo ni siku ya Jumapili, tunaendelea na kisomo, lakini kabla hatujasema chochote tupeane maelekezo. Hii inayosomwa hapa ni Qur'ani, sio Biblia wala gazeti wala kitabu cha Alfu Lela Ulela, ni Qur'ani.
Hapa kuna
Na tunapomwomba Mwenyezi Mungu ni mambo matatu lazima yawepo: kukubalika kwa muda huu au kwa muda mrefu au kutokukubalika. Yeye mwenye Mungu ndio anataka hii tukubaliwe au tusikubaliwe, au tukapewa makubalio ya muda mrefu sana, kwa sababu anayeombwa ni Mungu na kutoa ni hiari yake, hatumlazimishi sisi, tunamuomba tu. Hilo la kwanza. La pili,
Namba za
kuhusu kamera, tutakapoanza visomo na watu kuchagawa na nini, hatutopenda mtu yote arekodiwe, itabidi izimwe, kwa sababu maradhi ni aibu ya mtu na ni siri ya mtu.
Naonesha mshale kuingia ndani.
Na kuna watu wanakuja hapa wahitaji waonekane kwamba fulani alienda kufanyiwa dua, wengine kuna mahasidi wao wako majumbani, akijua tu kama unaenda kwenye kisomo basi ni anabadilisha mfumo wa uchawi. Kwa hiyo hatutopenda watu warekodiwe au waonekane wanapotolewa mashetani au waonekane hata wameingia nyumba hii kwa ajili ya kuja kufanyiwa dua. Hilo la pili. La tatu, tutoe mwangalizo. Tutoe mwangalizo kama kuna mtu amekuja ni mchawi, tunampa nafasi aondoke. Mchawi sio mshirikina, mchawi ni yule anayeluka au analogaloga watu usiku, nyau nyau, huyo hatufai nyumba hii, ataumia, ataumia. Na lingine ni kwamba kama tulivyoeleza jana hapa, nina vitu vitatu.
Namshukuru Allah.
Unajua nilichokiona kwa jamii kubwa sana ya Kiislamu, tutaendelea kupata matatizo sana, kwa sababu Waislamu kuna lugha moja wanaisema Waswahili, bwana Mudathiru, miluzi mingi humpoteza mbwa. Ni lugha wanaitumia Waswahili kule, sijui kama na Zanzibar ipo hiyo lugha. Bara kule wazee wangu walikuwa kuniambia kwamba miluzi mingi humpoteza mbwa. Jamii ya Kiislamu inaangamia sana kwa sababu wajuaji ni wengi sana.
Shehe hiyo
Mfano sisi tunafanya shughuli hii, kuna baadhi ya watu wanatuhukumu kwamba sisi ni washirikina,
pia hizo kukupa
kwa sababu tu ameshindwa kufanya lake, namna ya kutudhuru sisi au kuwadhuru watu wanaingia mlango huu, anatengeneza question kwamba hawa ni washirikina,
kwambia ni ndani ya
kitu ambacho si sahihi. Na anayesema hivyo ni Muislamu.
namba zote unazopiga.
Anayesema kwamba wale washirikina ni Muislamu, sio ambaye sio Muislamu. Nikija kwa Wakristo, wamekuwa na maneno ya kifedhuli, yale lazima tuyaseme kweli, ambao Waislamu wanaingia kwenye huo mkenge bila kujijua. Pale Dar es Salaam, shekhe, kuna mtu mmoja anaitwa Mtume na Nabii Mwamposa, ni Mnyakyusa mwenzangu wa Mbeya. Simziwii kufanya wala simtaji kwa ubaya, kwa sababu yeye ni kiongozi kwa mamlaka yake na sisi tuna uongozi wetu kwa mamlaka yetu ya kiimani yetu. Lakini amejitangaza yeye ni mtume na nabii. Na mimi kama Muislamu ni haramu kuamini mtume zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni haramu kukubali kitabu zaidi ya Qur'ani. Yaani baada ya Qur'ani hakuna kitabu tena cha Mungu, ila vilivyopita ni vya Mungu. Torati ya Mungu, Zaburi ni ya Mungu, Injili ni ya Mwenyezi Mungu, na Qur'ani maneno matukufu ya Mungu. Na mwisho wa vitabu ni Qur'ani, na kitabu hicho alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa pale Dar es Salaam pale Kawe ile kuna mtu anajiita Mtume na Nabii Mwamposa. Hivi leo Jumapili yuko pale, watu wamejaa karibuni watu 15,000 kwenye uwanja. Yule bwana kwa siku moja tu anatengeneza karibuni milioni 80, na benki iko pale pale inamfuata gari ya benki, na askari wanakuwa pale kwa ajili ya ulinzi wa pesa yake. Yule bwana sio kwamba Wakristo tu, yule bwana hata Waislamu tena Wazanzibari, wallahi bilahi, Unajua huwa nasikitika sana kuona Mzanzibari kaingia kwenye mkeka. Kwa sababu gani? Mtu akisema mbona wa bara? Tunapoisema Zanzibar, shekhe, ni kisiwa ambacho kina historia ya dini. Na ndio maana hata ukija bara, wewe Mzanzibari na mimi Mbara, tukikutwa baa tunakunywa, watu wanasema na wewe Mzanzibari unakunywa? Wallahi bilahi watu wanashangaa eh? Kwa sababu gani? Sio kwamba wanashangaa Mzanzibari, wanashangaa kwamba Mzanzibari ametoka kwenye mizizi na mishipa ya Kiislamu, kulikokuwa na historia ya utendaji wa mema. Vipi huyu Mzanzibari sasa hivi analewa pombe? Jamii inashangaa. Ni kama vile ukienda sehemu ukimkuta Mwarabu anakunywa na akiingia baa mzungu, watu sasa Mwarabu naye anakunywa. Hao Waarabu bwana. Bila kujua yule Mwarabu anaweza kuwa sio Muislamu, ni Mkristo. Kwa hivyo wako Waarabu wa Kristo. Lakini jamii inashangaa. Kwa sababu gani unafikiri sheikh wangu? Inashangaa kwa sababu heshima na historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa Mwarabu ni heshima ya ajabu. Na mambo aliyoleta ni ustaarabu hali ya juu. Na Qur'ani imekataza ulevi na Mtume aliusimamia ulevi haukufanywa. Sasa kwa nini wale watu wenye rangi ya huyo Mtume wanakunywa pombe? Hata asiyekuwa Muislamu Mkristo anashangaa. Ni sawa na kukukuta huko baa umekunywa pombe, umevaa kanzu na kilemba. Jamii itashangaa sana shekhe wangu. Wewe umevaa kama ndugu yangu Mudathiru. Jamii itasema wewe bwana, tena hata walevi wenzio watashangaa, wewe bwana wewe. Ili vazi kalivue bwana, sisi hatukai na wewe. Tena Wakristo watu kama ili vazi bwana, sisi hatukai na wewe bwana, tuletee matatizo hapa baba. Akavua hii kanzu bwana, hapana. Kuonesha kanzu kumbe inavaliwa na watu wastaarabu wenye matendo ya kistaarabu na matendo mema. Kwa kila jamii imejijengea mazingira kutokana ilivyo. Mfano mimi mtu wa Mbeya, shehe wangu. Ukija Mbeya ukikuta baa au ukikuta nyumbani kwa mtu panapikwa nguruwe, watu wala washangai. Hawashangai. Au ukiona nguruwe inapita barabarani, jamii haishtuki kwa sababu ndiyo jiografia ya eneo lile. Lakini ukija Zanzibar, ukienda Pemba, ukakuta nguruwe anapita Pemba, hivi watu watoshangaa? Au uende pale darajani shehe tuone nguruwe inakatiza barabarani Zanzibar hapa. Sasa jamani, nguruwe kuna Wazanzibari wengine hata nguruwe kuiona hawajawahi kuiona toka amezaliwa mpaka anakufia mtu mzima. Wallahi hajaiona live hivi zaidi ya kuiona kwenye TV. Wako Wazanzibari toka amezaliwa mpaka anazeeka hajawahi kumuona nguruwe hivi kwa macho, face to face, kwamba hii ndio nguruwe, hajawahi kuiona. Labda anaiona tu kwenye TV nguruwe hiyo. Kama Mzanzibari amezaliwa Zanzibar, amezeekea Zanzibar, amesomea Zanzibar, amekulia Zanzibar, kutoka Zanzibar Dar es Salaam, Zanzibar da ameiona lini nguruwe? Masheikh. Kwa hiyo mazingira yanaweza kumpa mtu heshima na mazingira yakamvunjia mtu heshima. Sasa baadhi ya watu wa Zanzibari wanakwenda pale kwa Mwamposa. Angalieni TV moja sitaji leo Jumapili, kama mtaona wengi kina mama wa Kizanzibari wanavuka maji wanaenda kwa Mtume na Nabii Mwamposa, na wanaenda kuombewa, wanakwenda kuchukua mafuta haya, wanakwenda Waislamu. Dar es Salaam ndio usiseme kabisa, lakini hatuoni Muislamu, hatuoni Mkristo anasema Mwamposa mshirikina, hatuoni kabisa shekhe. Na anamwaga haya mafuta kwenye, ametengeneza kishimo, anamwaga, anasema yeye ni kukanyaga tu, kila mtu akanyage kwanza. Ukikanyaga unakula mweleka, kanyaga unakula mweleka kama una shetani. Alafu baadaye anawapatia chupa hii kwa shilingi 10,000, 5,000, watu wanapatia mafuta haya. Hatujawahi kuona Muislamu wala Mkristo anasema Mwamposa mshirikina, hatujawahi kuona. Lakini mambo haya akiyafanya Muislamu tena kwa wazi kabisa, bila propaganda yoyote, bila propaganda yoyote ile, mtu ana comment anasema huo ni uchawi wa Kiislamu, huo ni uchawi wa Mtume Muhammad. Ni kujitafutia laana na dhambi tu Mwenyezi Mungu. Ni kutafuta migogoro kwa Mungu. Tena anayezungumza hapo inawezekana na Muislamu yupo anachangia kucomment na kuzungumza vitu vya uongo. Mimi toka nilipokuwa Mkristo sijakuwa mchawi. Labda tuelezane kweli. Nimekuwa Mkristo miaka yangu, maisha yangu yote, tena mchungaji, sijawahi kushika uchawi, wallahi na hapa.
Sasa leo hii nimesilimu ndio nije kuwa mchawi? Yaani sana kuniambia nilivyokuwa Mkristo nilikuwa sili nguruwe, nimekuwa Muislamu ndio nile nguruwe, inaingia akilini hiyo? Kwa sababu katika vitabu vinavyohalamisha uchawi na kukataza na kuhalamisha ni Qur'an. Qur'an ndio kitabu kilichohalamisha uchawi. Sasa vipi tena Waislamu wawe wachawi? Ikisomwa Qur'an ukiona watu wanaanguka, ni ile nguvu ya Qur'an ndio inawatawanya mashetani. Kwa nimependa kulisema hilo kwamba, na nizungumze kwamba sio kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akajua dini. Na hapa ndio kwenye shida. Sio kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akajua dini. Si kweli. Ingekuwa hivyo basi Waarabu wote wangejua dini. Sababu Waarabu wote wanajua kusoma Qur'an, na wako wengine hawajui hata kusoma Qur'an, lakini wanajua Kiarabu. Ndio unajua Qur'an kitabu cha ajabu. Na si kila anayejua Qur'an anaweza kumtoa mtu jini au akajua tiba. Haiwezekani. Tiba ni fani na Qur'an ni fani nyingine. Yaani nazungumza kwa nia nzuri tu, na huu ndio ukweli, utabaki kwa kweli. Kwa hiyo Waislamu wenzetu mtuelewe na tupunguze maneno ya istizai na ya mzaha katika dini. Kwa hiyo nazungumzia vitu vitatu hivi, tutakuwa na hivi vitu vitatu. Haya ni mafuta, na kesho nitakuleteni kopo lake ili mlione na mthibitishe. Sababu haya hayatoki hapa, yanatoka Middle East. Haya ni mafuta original zeti. Na hizi zeti ziko aina tatu. Kuna grade 1, yani grade ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa hii ni grade ya kwanza kabisa. Na haitakiwi ukipata uweke chochote. Kuna wengine anaipata hii kwa sababu ni bei ghali sana, dumu lake kubwa lile la lita 5 ni dola 500. Lile lita 5 nitalileta hapa mtaliona ni dola 500. Dola 500 ukichange kwa Tanzania ni milioni 1 na kama na laki 2 hivi kwa change ya sasa. Sasa mtu anaona ili dumu hapana, anachukua mafuta alizeti anachanganya. Yaani ukishachanganya na chochote kile umesha destroy, umevuruga nguvu, yanakuwa hayafanyi kazi. Kwa hii ni zeti nambari 1 grade 1 original. Mafuta haya ukipata bahati ukayaweka tu hata ndani ya nyumba, wallahi billahi shetani aingie. Na wafasilina wa miti hii inayotoa mafuta wanasema huu mti hauko mashariki wala hauko magharibi, na Mungu amethibitisha ndani ya Qur'an katika surati Nur sura ya 24 aya 35, au sio Sheikh? Mtu yeyote akasome atakuta maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kayasifu haya mafuta yanang'aa, ndio haya mafuta. Wafasilina wa tiba za kisuna wanasema miti yote shetani amewahi kukaa chini yake, lakini mti huu shetani hajawahi kukaa chini yake. Wafasilina wanasema mti huu hauna kivuli. Ndio utashangaa kusema kwamba labda jua likipinduka utaweka stuli chini ya mti ukae. Hauna kivuli, ni mti mkavu kama ulivyo, na shetani hajawahi kukaa chini yake. Ni mti ambao unatisha, shetani hawezi kukaa chini yake, unamuumiza. Na wachawi wote hupenda kukaa chini ya miti mikubwa, kufanyia uchawi chini ya miti. Chini ya mti huu wachawi wameshindwa kufanyia uchawi wao. Kwa ni mti ambao una neema ya Mungu yeye mwenyewe. Kwa mafuta haya ndio mafuta yanayoumiza mashetani. Fusho hili ni fusho, ni majani yanayotokana na mti huu na baadhi ya miti mingine imechanganywa. Ukipata hivi viwili utakuwa unapaka haya mafuta asubuhi mwili mzima. Ukishapaka asubuhi unajifukiza hii dawa. Na vile vile hii nyekundu, mtu asifikiri kwamba tumeweka uganga wa kichawi. Napenda kuwaweka wazi watu, hii ni aya ya Qur'an ambayo imethibiti kwa dalili ya Qur'an na Sunna, haina shaka kabisa. Ni aya zenye nguvu kutoka katika surati Yasin, na aya zile mwadhateni zinaandikwa kwa ustadi wa hali ya juu, zinafanywa tena kisomo cha ruqya. Then baada ya hapo unaloweka karatasi yake kwenye maji, unampatia mtu anakunywa. Ndio hivi hapa. Kwa hata mtu akiwa nje ya nchi, nimekuwa natuma sana hivi. Kesho kuna mtu kutoka Oman kanitumia hela yake na mmoja kutoka Uingereza na kwenda kumtumia kwa DHL. Kwa popote mtu alipo duniani tunamtumia huduma hii ya haya mafuta kwa DHL. Na namba yetu ya WhatsApp iko kwenye simu hapo, tunaweza kumtumia. Kwa kumaliza ni kwamba niguse kidogo watu wenye maradhi. Inawezekana mtu anakuja hapa hajui anachoumwa. Hawezi kama shehe.
Hajui anachoumwa. Tumalizie, tufunge kamera yetu, tuingie kwenye somo, kwenye mada, kwenye tukio. Jamani, maradhi ya kijini ni kama maradhi ya hospitali. Watu wengi hawajui. Maradhi ya shetani au ya jini au ya uchawi ni kama maradhi unayougua ya hospitali. Na unaweza kuona huo maradhi ya hospitali mchawi akapitisha hapo hapo mambo yake. Na ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa mtu akiugua hawataki kutangaza fulani anaumwa. Wanaogopa kwamba wachawi au washirikina watapitisha ajenda zao, wammalizie ndugu yetu. Dalili ya kwanza ya mtu mwenye shetani, na hasa majini wabaya, na hasa kwa kina mama, nikiwaangalia wengi hapa, wallahi kuna majini wawili tu wasumbufu sana. Jini wa kwanza anaitwa Umu Subiani. Dalili, jini wa pili ni jini Makata. Jini Mahaba ambaye Waarabu wanamuita jini Ashk. Hawa ni majini wabaya mno na ni mkosi mkubwa kwa mta. Jini watatu ni anaitwa jini Tayara. Huyu jini Tayara yeye ni jini wa kuruka anayetumiwa na wachawi. Ukisikia huyu mzee Mwanga, basi jini wake ni yule jini Tayara. Anampanda, yeye anamrusha hewani. Hata kama uko Dar es Salaam, mimi napanda hapa nakwenda mpaka Dar, nafika mlangoni hapo, majini wameumbwa kwa moto, kwa sababu jini ni kiumbe, shetani tabia. Jini anaweza kaingia hata hapa, akatokea ndani huko, akanifungulia mlango, tukaingia, tukakuchezea ngoma pale kitandani, tukakuvua nguo, tukakupeleka nje, tukakufanyisha kazi za kichawi, tukakulisha manyama ya watu nini na nini. Asubuhi unaamka sema, la, leo nimeota ninalishwa nyama, ni mwili umechoka kweli. Mimi napita na kuangalia mchana, mimi hamna lolote, tumekuchezea leo usiku. Huyo ni jini Tayara. Sasa kiboko yake wewe, paka mafuta haya na chupa moja weka ndani. Ukifanya mchezo utamkuta mtu anazunguka nyumba asubuhi. Ah, bwana fulani nimepatia kanjia, nilikuwa napita, mwambia acheni uchawi nyinyi. Unapita hapa kuna njia hapa kwangu. Jini mahaba ukiwa unaye, dalili zake zifuatazo, mashehe. Kwa watoto wa kike na watoto wa kiume mpaka na watu wazima. Ukiwa naye, kwanza unaota ndoto usiku unafanya tendo la ndoa na mwanamke au na mwanaume. Jambo la pili, unapotaka kufanya tendo la ndoa na mkeo unashindwa. Jambo la tatu, mnakuwa mnagombana sana na mkeo. Jambo la nne, mtoto wa kike kutokuwa na hamu na hisia ya tendo la ndoa. Akijilazimisha mtoto wa kike anasikia maumivu makali sana. Jambo lingine, mtoto wa kike kupata siku zake bila sababu za msingi au kukoma kabisa, au mtoto wa kike kutokupata mimba, akipata mimba inatoka. Jambo lingine, mtoto wa kike anakuwa na tabia nzuri tu, wachumba wakija wanaondoka, hawamuoi yeye, wanakuwa wanakuja wanaondoka. Hizo ni dalili za huyu jini. Dalili nyingine za jini huyu, unaweza kuwa unafanya kazi sana lakini upati pesa. Ukipata pesa hata milioni 10, wallahi hata mwaka ikaa ile pesa imekwisha. Ukiangalia hakuna ulichofanya, hata banda huna, ujue kwamba una nuksi ya jini mahaba au umu subihani. Dalili nyingine ni kuchukiwa na watu. Unaweza ukaitwa paka huyu mtu mchawi, kumbe wala sio mchawi, ni shetani tu wallahi. Paka watoto wako uliozaa wanakuita mchawi, ndugu zako wa karibu wanakuita mchawi, mumeo anaweza kuambia wewe mke wangu mchawi, au wewe mume wangu ni mchawi. Ujue huyu jini ameshaingia ndani ya nyumba, au ameshakuingia wewe au mkeo. Na unaweza kuwa mkeo ndo ana matatizo haya, unajitibu wewe mwanaume. Unaweza kuwa mwanaume ndo ana matatizo, anajijibu mwanamke. Kwa watu wengi wanashindwa kuelewa. Dalili nyingine ya huyu jini ni kuwa na madeni sana. Wewe ukienda kukopa ukopeshwi, lakini wewe ukipata hela unatoa tu. Mtu akija shida kidogo unampa. Dalili nyingine ni migogoro na mizozo ya nyinyi kwa nyinyi, familia moja, mnakuwa mwelewani kabisa. Na baya zaidi, analeta maradhi yafuatayo. Anaweza kukuletea maradhi ya kuvimba mwili, maradhi ya kuwa mwili unauma wote kama vile umepigwa usiku, unakuwa unakosa usingizi, ukilala usiku ulali, mchana ulali, na baadaye unakuwa unasikia kichwa kinauma sana upande mmoja, na wakati mwingine unashangaa umepata sukari isiyotibika, umepata pressure isiyotibika, umekuja kushangaa unaambiwa figo zimeharibika. Yaani maradhi yako ya ajabu ajabu tu. Au la, una taaluma ya kazi, unakwenda kuomba kazi kwa taaluma kabisa ulionayo, unaambiwa bwana, hapa kazi hamna. Anakuja mtu taaluma hana, anaambiwa kazi ipo. Kwa maana zima ni jini anayeleta paka mikosi na nuksi. Na Mwenyezi Mungu atulinde na viumbe kama hawa, ndugu zangu. Nitazungumza jini mwingine watatu ambaye watu wengi anakuwa naye, hata watoto wadogo.
Huyo anaitwa subiani tu, au jini anaitwa jini mayiti au jini kifafa. Hawa ni majini tu. Sasa watu wengi hawajui. Mtu anakuwa anaanguka anakauka kama vile maiti, au mtu anaanguka kama vile kifafa. Watu wanasema ana kifafa, huyo ni shetani anakuja kwa design hiyo. Kwa ndugu zangu, nimependa nianze kutoa utangulizi huu. Hawa viumbe wapo na wanatesa watu wengi. Tatizo watu badala ya kwenda kumtibu shetani kwa kutumia njia za kisheria, anakwenda Sheikh Sadiki anamtibu jini kwa kutumia jini. Umeona eh? Unamfuata mganga amevaa kaniki nyeusi na kitambaa jekundu, ukifika pale anapandisha eti anagonganisha vichwa, ba nimemtoa jini. Si ushirikina tu. Wewe jini kwa jini watadhuriana, shetani kwa shetani wadhuriani, ila wanakuchezea tu hadaa. Utasema ametoka, kumbe amejihifadhi. Na si kila jini anapanda. Kuna watu wengine wana mateso tu ya mwili, tafulani ya mwili, lakini ukienda kwenye kisomo shetani hapandi. Hapandi kabisa, hapandi. Ukija kutibiwa anarudi nyumbani mbio. Ukitoka hapa ukifika nyumbani, hodi, baba mke wangu naye tena nakucheka kabisa, hehe, eti leo umeenda kwa shehe, haya tutakiona. Unaye unamaliza mashehe Unguja nzima, Dar nzima, Mombasa nzima, mpaka unasema waongo tu mashehe. Sasa ukiuliza uongo wa shehe ni nini? Kama kusoma amesoma Qur'ani, kama mashehe waongo wa kweli wako wapi? Kwa sababu sasa nafikia mpaka tunakufuru. Unafika unamwambia shehe muongo. Uongo wa shehe ni upi? Kakusomea Biblia? Hapana. Kasoma gazeti? Hapana. Kasoma nini? Qur'ani. Haya, uongo wake uko wapi? Kumbe ni yule shetani. Na baya zaidi ukishakuwa na shetani, wallahi unaweza ukapewa haya mafuta ukafika nyumbani ukayaweka tu, wala utumii. Yaani anakudhoofisha kabisa, utumii kabisa. Au la, ukitaka kuja huku kwetu nafsi yako inakuwa nzito sana. Ukiwa nje ya nchi ukitaka kuagiza hizi dawa, nafsi yako nzito inakutuma wale waongo, wale waongo, wale waongo. Huyu ndiye shetani alivyo. Kwa ndugu zangu, tumependa kueleza haya watu wayajue. Sisi hapa tunalaani uchawi na tunapiga vita uchawi na hatukubali uchawi. Na yeyote anayefanya kazi ya uchawi, dhambi hiyo iwe juu yake na kizazi chake kijacho. Sisi hatuhusiki. Na anayekuja hapa amekuja katika mikono salama ya kumlilia Mwenyezi Mungu, na watu wa aina yote wa dini zote, hatumziwii mtu aje tu, kwa sababu ni sehemu ya amani, sehemu ya neema ambayo inakuja kusoma Qur'ani. Qur'ani haiwezi kasomwa sehemu yenye uchafu, na anayesoma Qur'ani lazima awe tohara. Kwa hiyo muda wetu umekwenda, nipende kusema kwamba wale watatufuatilia katika channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV online, anaweza akasubscribe, akacomment, akashare. Inshallah ataona mambo yetu mengi, lakini sitopenda kuonyesha wagonjwa wetu wala sitopenda kuonyesha visomo vyetu, kwa sababu hivi vitu ni vya faragha. Aibu ya mgonjwa ndio aibu ya tabibu. Ni haramu kutoa siri za mgonjwa, ni haramu, ni makosa, ni dhambi mbaya, ni sawa na mtu anayetoa siri za mkewe za mumewe za ndani, haifai. Hizo ndio taratibu na kanuni za tiba. Hata nikukuta na maradhi ya namna gani, haifai hata kumwambia huyu. Labda nitamwambia huyu tabibu mwenzangu, bwana, huyu mgonjwa wetu ana hiki na hiki na hiki na hiki, hebu tufanyeje? Tuna share idea kwamba bwana, hapana, tumpe kisomo cha wiki mbili, tumpe dawa hii dawa hii. Hiyo ndio kawaida ya tiba. Haifai kuonesha wagonjwa, jamii kaona kuna wake za watu, kuna ume wa watu, kuna viongozi hapa. Kwa hiyo haifai, kamera haitaonesha. Napenda tuishie hapa, tukate matangazo yetu. Mwenye maoni atachukua kwenye YouTube yetu hapo, atatu comment, atasubscribe, atashare, tutapeana maoni mengine. Lakini mwisho niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa Waislamu, na inshallah Mungu adumishe amani, upendo na usikivu kwa Wazanzibari, wa Tanzania wote, na wape afya njema viongozi wetu wa kidini, maimamu, mashehe, mufti wetu wa Zanzibar, kadhi mkuu wa Zanzibar, rais wetu wa Zanzibar, rais wa Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, wote ni viongozi wetu, tunatii mamlaka bila shuruti. Kwa hiyo huu ndio ustaarabu wetu, na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, hawa ni viongozi wetu. Lakini mufti ni kiongozi wetu wa kiroho na kadhi ni kiongozi wetu wa kiroho. Hawa wanastahili heshima kubwa, kwa sababu wao ndio kioo cha jamii na ndio nuru ya kuwaongoza waja wa Mwenyezi Mungu waingie peponi. Kwa hiyo inshallah, Kwa haya machache nikusanye vilago vyangu, nifungashe, niweke pembeni, alafu nimwachie uwanja Sheikh Mudathir aanze kisomo. Mimi nitawapaka kila mmoja mafuta mkononi. Sheikh Sadiki Kasim Godigodi Alhabibi utawapatia kila mmoja apake mkononi, tuanze kisomo. Mwenye jini wa kupanda apande, lakini watahadharisheni majini ambao mmeanza kuzunguka hapa, siku zenu zinahesabika. Wallahi na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, shetani hatutishi, tunatishwa na Mungu tu. Wala mchawi hatutishi, tunatishwa na Mungu tu. Wala uchawi haututishi, tunatishwa na Mungu. Ukituloga ukiona umefanikiwa, Mungu ndo ametaka utuloge. Shetani ukifanya unalofanya, Mungu ametaka, na Mungu hawezi kukupa nafasi shetani hata siku hii. Alafu wewe jini uliyemwinamisha huyo mama uwe na adabu, muinue. Wewe jini uliyemwinamisha huyo mama uwe na adabu, umuinue. Tena ushike adabu yako kabisa. Hii sio sehemu ya mzaha. Utatoka hapo umepoteza maisha yako. Wallahi nakwambia, hatutokuchekea. Tutakuuilia mbali. Hatuwezi kuacheni kama mnadhalilisha watu, wake za watu wamekuja hapa kufanyiwa visomo, nyinyi mnajitia kimbelembele kupanda, mnapanda tumekuita. Tunakuueni. Kwa majini yote ambao mnawafuata hao wagonjwa, njooni hapa leo, na mkija leo mmekuja kuuawa. Huu ndio ukweli. Sheikh, naomba ukate matangazo yako, tuingie katika inshallah kipindi cha dua.